Samahani kwa kukusimamisha. Nadhani ulikuwa na safari zako huko na kuelekea.
Bila samahani, nakusikiliza.
Nashukuru kwa kunisikiliza. Kabla yote sijakuelezea lengo kuu la kukusimamisha hapa, naomba kujua hivi jina lako unaitwa nani?
Naitwa Asia.
Asia. Jina zuri sana kama ulivyo mwenyewe.
Asante. Nielezee unachotaka kunielezea.
Sina budi kukuelezea kile kilichoko moyoni mwangu.
Nakusikiliza.
Nakupenda. Yaani nimekutana leo tu. Leo asubuhi nimekutana naye. Huwezi amini. Nampenda sana yule. Kila anachomuelezea hanielewi. Hata kazi zangu pia sifanyi kwa wakati, sifanyi vizuri. Mpaka bodaboda yangu nimepaki.
Unamzungumzia nani? Asia?
Huyo huyo.
Yaani mwanangu, Asia wewe sio vitu vyake. Kwa sababu nakwambia hivyo kwa maana Asia mimi ashaniambia, sasa mimi rafiki yangu ashaniambia mimi nikitaka kupata mwanaume nataka mwanaume ambao kaenda hewani alafu mwenye jifua. Sasa mtu mwenyewe mfupi. Yaani labda cha kukushauri wewe ili umpate Asia. Kama kuna uwezekano wa kupata mbolea ya kukuzishia kidogo uwe mrefu utampata, lakini hivyo ulivyo sikushauri ndugu yangu.
Hebu samani, naomba muwe waelewa, mtambue thamani ya mapenzi. Na mimi ndugu yetu anampenda sana Asia, tena anampenda haswa. Nikushauri kitu, ujitahidi kumtongoza mara kwa mara, kumwelekeza hisia zako juu yake. Nafikiri ipo siku ataelewa unachomaanisha. Na pia kuhusiana na kazi, endelea kufanya kazi. Bodaboda yako spark, endelea kupiga kazi ya bodaboda ili ukiwa unapata hela, baadhi ya percent unakuwa unachukua unamtumia yeye ili apate hela nini ya vocha. Naamini ipo siku ataelewa nini unachomaanisha.
Kwa sababu kwenye kuongeza bidii hapo, achukue na mbolea ya mavi ya mbuzi ajiongeze ale apate kukua. So kwa ufupi huu.
Sasa jamani, sikieni. Siwafichi. Yaani mimi nitakapobahatika tu akakubali ombi langu ambalo nilimuomba, basi hapo hapo natangaza ndoa.
Safi kabisa. Hongera sana, jambo jema sana. Nyinyi mmezoea kukatisha watu tamaa, acheni apambane, afight na yule mwanamke. Mimi naamini ipo siku atakuwa kwake.
Sio type yake. Sasa kama mtu sio type yako mlazimishe, sio type yake.
Lazima amlazimishe, si mwanamke. Mwanamke lazima abembelezwe, apetiwe petiwe, ipo siku atakubali.
Wewe poteza muda wako.
Mudi. Hasa ngoja niwaambie ni kitu. Hasa pale siku ya harusi pa. Haya, inabidi bwana harusi ampige busu bibi harusi. Sasa tosha bench.
Stuli kabisa ndefu.
Stuli kabisa ndefu.
Na pia utavaa na viatu virefu ili umfikie.
Ili umfikie. Hasa wewe ndo angalia tu. Mtoto mdogo ana mvi. Alafu anataka alinganishe na yule. Ngoja wewe jifikirieni kwanza. Mtoto anataka virefu, vichibaba. Sio watu wafupi. Watu wafupi ilikuwa zamani hiyo babu.
Ndugu zangu, mimi naombeni ni wageni. Mimi naondoka. Nashukuru sana.
Fresh. Yeye hamfai, sio
Hatufai kivipi?
Hatufai kivipi?
Sikia nikwambie kitu. Mimi hapa yule ni rafiki yangu sana yule mwanamke. Kashaniambia mimi type zangu nataka watu wenye kifua, watu warefu wazuri. Sio kama yule kijeba. Yule mtoto mdogo tu ana mimba.
Wewe ndio tiba tosha la moyo wangu mimi. Na wewe ndio mwokozi mkubwa sana wa moyo wangu. Laiti kama utaweza kukataa ombi langu mimi, basi utanisababishia mimi moyo wangu uweze kujawa na majeraha makubwa sana.
Nakuomba uniokoe nisije kuangamia kwenye kisima kirefu chenye moto. Nakuomba usiniache niteketee. Nakuomba uniokoe.
Sawa, nimekubali.
Eh? Umekubali? Kwa moyo mmoja?
Kwa moyo mmoja. Amna, haina haja ya nani kupiga tena magoti please. Simama.
Nashukuru sana.
Na kuahidi tu kukupenda. Pia nitakuja kwako.
Lini utakuja?
Usijali. Nahisi kesho kutwa nitakuja kwako.
Kwa nikutegemee?
Uhakika.
Na kwamba usiniangushe.
Kweli. Poa basi baadaye.
Nashukuru. Asia, naomba samahani.
Usijali. Kawaida.
Haikuwa kusudio langu kukumwagia maji.
Usijali. Ni ya nani?
Hauna jibu sio?
Hiyo ni ya yule jirani.
Una wanawake wangapi wewe? Kwa hiyo uliniambia nije hapa ili kunionyesha uchafu wako, sio? Aya, na kile kitenge ni cha nani? Nakuuliza wewe. Nyie wanaume mmeumbwaje nyinyi? Kumbe malaya eh? Kwa hiyo ulikuja kunichukua mimi au kunitongoza mimi ili mradi unichezee. Sio? Kumbe na mwanamke wako bado unakuja kunifuata na mimi. Alafu wewe Asia mimi nakupenda sijui nini. Lengo lako ni nini? Hey. Labda nikiongea kusema ufupi wako nitakuonea kwa Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu kukuumba ufupi haki yake. Kakuumba ufupi wa kila kitu hadi akili zako pia fupi. Nisikize nikwambie, kuanzia leo kokote utakaponikuta kaa mbali na mimi, usinizoee. Kuanzia sasa. Shenzi wewe.